Hello, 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 hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Guys, this is another beautiful day. Tunamshukuru Mungu. Tunasema ni asanti kwa kutufikisha siku ya leo. Juu kwa sababu si wote wanakuanga wamefika siku ya leo, si ndio? So guys, tuko hapa. Tuko na mama yetu hapa. Atatuambia tu jina yake. But before that, Ivy naona ukiweza kutuombea. Si utatuombea?
Yeah.
Yeah. Tuombe kwanza, tuanze na maombi, then tutaenda to the next topic ambayo imetuleta hapa.
Hello guys, hello guys. I hope mko poa. Ni Ivy hapa. I hope Mungu amewalinda venye pia sisi ametulinda. I hope kila mtu ako kwa afya njema na kila kitu inaendelea vizuri. Kila siku nawakumbushanga, mkiamka asubuhi, remember to pray. Kila kitu yenye unafanya, remember that kuna Mungu hapo na unastahili kumtumikia na kumwabudu na kumshukuru kwa kila kitu. Sasa kabla hatujaanza kitu yote, lazima tuanze na a word of prayer. Lakini kabla ya hiyo, kabla tuanze na maombi, acha kwanza Omari awasalimie.
Yes, my beautiful people, my brothers, my sister, wherever you are seeing us from, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kweli amekuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yetu na tunafurahia sana, and today,
Na kwa Waislamu tunawaambia asalamu alaikum.
yeah, sasa hao watajibu.
Alaikum salam.
Hao ndo nafaa kujibu, si wewe.
Yeah.
Sasa guys, tumefurahia, tumefurahia, tumefurahia. We've got our mother here mwenye ametutafuta, but before tuendelee, inakuwaga mzuri sana tukianza, tunaanza na maombi.
Maombi
Sasa tuamini wote na tuombe.
na tuombe.
Haya. Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako, Mungu wa miungu, kwa sababu wewe ni Mungu na ambaye unaweza. Tunajua kwamba sisi ni watu na ambao tustahili, ila tumekuja mbele zako ukaweze kuturehemu, kwa sababu sisi tu ni binadamu, na kwa sisi binadamu hakuna mtu na ambaye aliye sahihi. Tunajua tunakosea kwa jinsi na ambavyo tunatamka, kwa vitu na ambazo tunafanya, kwa zile vitu na ambazo tunazifikiria, lakini we Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako utusaidie, kwa kuwa unasema kwamba tukikuja na tukiri na tuombe msamaha, wewe utatusaidia. Mkutano huu tunauweka mbele zako, mama wetu hapa tunamweka mbele yako kaweze kumsaidia, kwa sababu ni wewe tu ndiye na ambaye umebeba msaada, wala si sisi. Sisi tu ni kama binadamu na ambayo tunatumika kama chombo, unatutumia kama chombo chako cha kusaidia watu wako. Kwa hiyo machache tumeomba na kuamini mama huyu atakapopata usaidizi kutoka kwako, sifa zote na utukufu zitakurudia, kwa sababu wewe ndiyo Mungu. Kwa hiyo machache tumeomba na kuamini, amina.
Amen.
Yes. So guys, stay tuned kwa sababu we have a very interesting story over here yenye mama wetu hapa anataka kutusimulia. So we saw like a story is very interesting, tukasema kwa sababu kuna wengi wenyu, many of you mnapitia changamoto kama hii yenye mama wetu hapa amepitia, so itakuwa better sisi tuna learn from our mistakes, si ndio?
Yeah.
Yeah. So without kupoteza muda, hawa patie mama mic alafu atusimulie.
Yeah, so guys, wacha mom atuelezee kwanza anaitwa nani?
Habari zenu ama salamu alaikum. Kwa majina naitwa Habiba Abdi. Niko na jambo nataka kuwasimulia hapa hivi. Mi nilikuwa na duka. Sasa duka lenyewe nilikuwa nimeahidi, nimeajiri kijana mmoja. Huyo kijana nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nimemwamini mpaka alikuwa akiishi kwangu. Sasa siku moja nikampatia 8,000.
80.
80,000. Sasa kumpatia hizo 80,000 akanidepositie,
Oh, ulimpea 80,000 aende akudepositie. Okay.
na nilikuwa na madeni ya watu. Kijana mpaka wa leo hata sijamuona. Sasa nikaa miezi miwili. Sasa mimi ningeomba, kwa sababu nimeingia kwa masimu nini na nini na nimeona namba moja kwa YouTube, nikaona niwapigie hiyo namba sana, wana tu munisaidie, munisaidie.
So nilikuwa nauliza hiyo 80,000 ilikuwa ya duka, ilikuwa ya biashara.
Hiyo 8000 ilikuwa ya duka. Na hata kwa sasa hata stock yangu yote imeisha. Sasa duka ni kali linafilisika.
So kijana ulimpea pesa aende kudeposit, akaweza kutoroka na pesa hizo. Hujai muona mpaka wa leo?
Sijamuona sasa ni kama miezi miwili hivi.
2 months.
Yeah.
Mam, huyu kijana unajua kwao?
Huo kijana nilikuwa tu nampenda tu
Ama watu wao.
Oh, ulimwajiri na huko unajua anakaa wapi?
kwa sababu alikuwa mwaminifu. Lakini alikuwa mwaminifu.
Na okay, mama anajaribu kusema like alikuwa anachukua kijana kama mtoto wake, na pia ni kama huyo kijana pia hakukuwa na makao, na mam pia ajui familia yake.
Nikamchukulia kama mtoto wangu.
Ni venye tu ile unaweza saidia mtu umbring in na umpe mali ya kulala,
Unafaa kugeuka.
Ukamtrust.
na so akambetray. So ulikuwa unataka tukusaidie aje?
Sasa mimi niliona hizo namba za mtume, sijui mtume aje aniombee. Angalau hizo pesa zangu kama zizarudi, nitafurahi sana.
So unasema unataka pesa zako zirudishwe.
Mimi nataka pesa zangu zirudishwe.
So wewe unataka usaidiwe pesa zirudi, ama mtume aweze kukuvurutia pesa na huo mtu?
Mtume aweze kunirudishia aweze kunivutia hizo pesa tu. Mimi nina haja na hizo pesa. Mimi hata sina haja na huyu mtu tena. Kwa sababu amenidhulumu.
Hutaki kujua kwenye kijana ako?
Eh?
Lakini unajua sasa ndio hizo pesa zivurutwe,
Hutaki kujua kwenye kijana ako?
Wa.
lazima pia huyo kijana aweze kuletwa along.
Ni sawa vile tu mtaweza. Mimi bora tu mnisaidie.
So Mari, umesikia?
Nimesikia.
So mama anasema like alikuwa na duka na duka yake like stock ziliisha, na kijana ambaye yeye alikuwa na trust sana aliweza kumuibia 80,000,
Yeah. Aliweza kumdhulumu.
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 So this is a very painful story. Ukisikia mom anasimulia, unajua kuna watu wenye bado hawajai dhulumiwa, unaona? Alafu sasa unajua inakuwa very painful ukisikia mtu ako hivi like ametrust msee, alafu ile trust unajua ule mtu mwingine ameenda akavunja kwa sababu ya tamaa pengine. Na pia hatuwezi tukalaumu huyo kijana pengine kwa sababu tunaweza sema kijana ni mbaya until we hear from the other side, si ndio?
Yeah.
Lakini si justify huyo kijana kitu alifanya ni mbaya, na siku zote mwizi anafaa kuuliwa.
Ni mbaya, yeah.
Unaona, as much as tunasema hivi mwizi anafaa kuuliwa kwa sababu wizi si kitu mzuri. Na at the same time pia tunafaa kujua ni kwa nini huyu kijana alifanya hii stuff, kwa sababu kama mama hapa alimpatia makao, mama alikuwa anakula kwako.
Kila kitu nimchukulia kama kijana wangu. Kila kitu nilikuwa nataka.
Ukampea hadi mali ya kulala.
Kila kitu mpaka nguo nilikuwa nikimnunulia kila kitu.
Unaona guys, it's very sad. So sisi tuko hapa tunataka kusaidia mama. And kama pia wewe uko hapo, kama uko hapo na umepitia story kama hii, ama uko hapo na unajua kuna mwenzako anapitia story kama hii, haijalishi uko wapi, kwa sababu mtume anaweza kukusaidia wherever you are, si ndio?
Yeah. Yeah, so guys, tutakuwa tumeweka namba pale chini, na in case of anything ama kama kutakuwa na shida kama hii, you can just reach out to us, na tutajua jinsi ambavyo tunaweza kukusaidia, kwa sababu sahii tumesaidia watu kadhaa.
Namba iko hapo chini. Yeah, tumesaidia watu kadhaa.
Yeah.
Kuna huyu mwenzetu mwenye alisema gari yake imeibiwa. Yeah, kuna huyu mwenye alisema gari yake imeibiwa. Pia yeye mtume ako hapa kumsaidia. Kuna mwingine alikuwa anasema ameibiwa shamba. Pia yeye mtume alimrudishia shamba yake.
Yeah.
Haya, kuna mwingine alikuwa na ugonjwa wa HIV and AIDS.
Mtume alimponya.
Mtume alimponya, but inalingana na imani, kwa sababu mtume kitu mtume anashidaga ameombia watu ni
Imani ya mtu.
Ni imani ya mtu.
imani. Kwa sababu unaweza kuja hapa, si we are very willingly kukusaidia. Mtume anataka kukusaidia. Lakini kama wewe una imani, mtume atakuombea na kuna kitu kitafanyika.
Kweli.
Yeah.
Si unaona?
Yeah.
So mimi nataka kuwa before upige simu ama before unitext WhatsApp ama before unitafute tupatane, unafaa kujua kitu ya kwanza kabisa ni imani. Faith is the beginning of the solution to your problems.
Yeah.
Unasikia? So inafaa kuwa tuko na imani na tunaamini Mwenyezi Mungu anaweza. Unasema kwamba mimi nikienda kwa mtume niko na uhakika itatendeka, si ndio? Sasa tutaimba wimbo mbili alafu tuite mtume. Ama mnaonaje? Ama tuombe tu alafu tuite mtume.
Ini.
Kwanza mama ako na imani.
Any can do.
Bora mama yetu hapa aweze kusaidike.
Nisaidike.
Maana
Lakini sasa mami, kwanza nataka kukuuliza, uko na imani?
Mimi niko na imani.
Unamwamini Mwenyezi Mungu?
Kama unamwamini Mwenyezi Mungu, basi uko mahali sahihi, mahali ambapo inastahili. And hakuna kitu kinashindikana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
yeah.
So tutaomba alafu tuite mtume.
Ni sawa.
Na mama umefanya vizuri ku reach out, maana pia sisi unajua, sisi pia ni binadamu tu, hatungeweza kujua shida zako.
Ni kweli.
Kama ungechukua namba pale kwenye YouTube, hatungeweza kujua kama una matatizo yoyote na ungehitaji usaidizi. Umefanya vizuri na uko mahali sahihi, na mtume ataweza kukusaidia, usikuwe na shaka.
Kweli, hata nilifurahi sana kupata hizo namba.
Yeah.
Au utaomba na Kiislamu ama niwaombe?
Tatu. Tuombe. Tuombe.
Oh, unajua kwa sababu nimeona mam ni Muislamu. Haya. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako. Sifa zote ni zako wewe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya uhai na ambao umetupa asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, kuna tatizo na wewe ndiye na ambaye unaweza ukasuluhisha, kwa kuwa wewe ni kiongozi mwema. Wewe ni mfalme wa falme, mlinzi wa walinzi, na unasema kwamba sisi tukilinda pasipo wewe ni kazi bure. Unaona kana kwamba mama wetu hapa amepoteza matumaini kwa binadamu. Ameamua kaweze kukukimbilia wewe kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Tunakuomba ukaweze kumsaidia kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kuna vitu na ambavyo vinafanyika ambao sisi kama binadamu sisi ni wanyonge na hatuwezi tukavirekebisha. Kwa hivyo tunakuomba ukaweze kututia nguvu ili tukaweze kuyakubali mabadiliko hayo, japokuwa ni machungu na ya kuumiza. Mwenyezi Mungu, tunakualika mahali hapa ukaweze kuwa suluhisho katika jambo hili, kwa sababu sisi kama binadamu hatuwezi. Lakini tunaamini kwamba wewe ni Mungu na ambaye uko na nguvu. Wewe ni Mungu na ambaye unaweza, na hakuna kitu chochote na ambacho kinaweza kashindikana mbele yako. Jambo hili linaweza kuwa ni ngumu, na sisi kama binadamu tunaona kwamba ni jambo kubwa, haiwezekani, lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu na unasema kwamba tukiwa na imani tunaweza tukaihamisha milima. Tumechukua imani asubuhi ya leo tukikuja mbele zako tukiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu wewe unaweza kutenda zaidi ya jinsi na ambavyo binadamu wanaona, wewe unaweza ukatenda. Tunakuomba ukaweze kumtendea mama huyu kwa sababu amekuamini wewe peke yako. Wakati tutasikia habari njema, wakati tutasikia kutoka kwa mtume Elisha ya kwamba fedha za mama huyu zimerejea, sifa zote na utukufu zitakurudia kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa machache ni mambo na kuamini.
Amina.
Amina. Sasa tuite mtume. Hawaita mtume.
Mtume! Mtume! Mtume njoo. Tunahitaji usaidizi wako.
Yes, mtume.
Mama.
Usiogope. Usiogope. Karibu mtume.
Huyu ndo mtume, usiogope mama. Karibu mtume.
Mtume karibu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Iwe pia nawe.
Mama, nieleze unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Habiba Abdi.
Habiba Abdi.
Yeah.
Naona moyo wako umejaa na uchungu na huzuni,
Kabisa.
kwa kuwa ulimwamini binadamu naye binadamu akakudhulumu.
Ni kweli.
Naona nafsi yako inasikitika mno, kwa kuwa umdhaniaye ndiye kumbe siye.
Ni kweli.
Namaanishaje? Namaanisha kwamba kuna kijana na ambaye amekupokonya 80,000. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Pesa hizo zilikuwa za biashara.
Ni kweli.
Sasa hivi uko na madeni chungu nzima.
Ni kweli.
Mama anaona imani yako kwa Mwenyezi Mungu iko thabiti.
Kweli.
Na wewe ni mtu mkarimu sana. Kijana yule na ambaye aliiba hela zako, namtizama miezi miwili sasa hivi tangu achukue hela hizo, ila bado hajazitumia kwa kuwa kuna kitu na ambaye inamkula kindani ndani. Nafsi yake anahisi ya kwamba ameishi kwa uoga, anaona kana kwamba utamwendea kwa wachawi. Basi hata kabla ya wewe kuja hapa, kijana huyo tayari nilimtumanishia roho ya kuchanganyikiwa. Hela zako utazipata. Hawa,
Naam mtume.
kuna mtu na ambaye alitoa dhabihu.
Ndio.
Dhabihu hizo na kuelekeza ukaweze kupeleka kwa ajili ya msaada wa watoto.
Naam mtume.
Yule mtoto na ambaye alipelekwa hospitalini, utatumia hela hizo za dhabihu kumlipia hospitali, kwa kuwa binadamu hawawezi wakasaidia binadamu wenzao.
Ndio mtume.
Mama,
Abe.
nimeona umetoa dhabihu ya shilingi 10,000. Dhabihu hizo zitatumika kwa kusaidia wale wasiojiweza, nawe Mwenyezi Mungu atakurejeshea yote na ambayo iliyo yako,
Sawa.
kwa sababu hujatoa kwa kuwa uko nayo, ila umetoa ili kutenda wema au kurudisha shukrani. Basi Hawa,
Naam mtume.
kuna kijana na ambaye anakuja,
Ndio mtume.
nimemwamuru akaweze kuja mahali hapa.
Ndio mtume.
Anakuja na hela hizo
Naam mtume.
80,000.
Ndio mtume.
La hasha, mbona sisi ni kana kwamba unazungumza na imani Hawa? Nimekueleza kwamba kijana huyo anakuja mahali hapa na hela hizo.
Ndio mtume, nimekufahamu.
Ivy.
Ndio mtume.
Imani yako naona ni kana kwamba inaanza kwenda chini, na imani yako itakapoenda chini nitakutandika au nitakurejesha katika mwelekeo au nitakuweka katika njia na ambayo inastahili.
Ndio mtume.
Hawa,
Naam mtume.
kijana huyo yu njiani yuaja.
Ndio mtume. Tutamsubiri hapa.
Wakati atawasili mtaniita au nitakuwepo nanyi ili kuikamilisha kazi na ambayo tumeianza.
Naam mtume.
Niliwaambia kwamba mimi Mtume Elisha sijakuja kuhukumu binadamu, ila nimekuja kurekebisha binadamu na kuwarudisha katika njia na ambayo inastahili.
Ndiyo mtume. Ndiyo mtume.
Binadamu wanapaswa kurudi katika njia za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo mtume.
Binadamu wanapaswa kumrudia Mwenyezi Mungu ili changamoto za maisha zikaweze au mzigo na ambao wameibeba wakaweze kuondolewa,
Naam mtume.
na imani yao ndiyo ambayo itawasaidia. Na uambie binadamu ya kwamba imani yao ndiyo ambayo imenileta hapa, kwa kuwa siku za mwisho tayari zinawadia.
Ndiyo.
Hawa,
Naam mtume.
mtu yeyote na ambaye atahitaji usaidizi kutoka kwangu, mwambie ataupokea, ila anapaswa kuwa na imani
Naam mtume.
na anapaswa kuwa na roho ya ukarimu, jinsi na ambavyo mama huyu ako na roho ya ukarimu.
Naam mtume.
Basi yule mtu na ambaye nilikwambia gari yake imeibiwa, Tayari naona kana kwamba gari yake imevukishwa ng'ambo ile, tayari iko nchini Tanzania.
Naam mtume.
Ambia mtu huyo ya kwamba akiendelea kuzubaa gari hiyo ataipoteza.
Naam mtume.
Nimeondoka, ila nafsi yangu iko na nyinyi mahali hapa.
Sikia mtume. Hata kabla sisi tujamuelezea shida zako, yeye mwenyewe ameweza kutuambia shida zako, maana yeye akona hiyo like nguvu ya kuona shida za mtu.
Nimesikia. Akona nguvu.
So ameweza kutuambia ya kwamba huyo kijana huyo ako njiani
Anakuja.
Anakuja.
anakuja huku na ataweza kuleta hela hizo. Sasa sisi tutamsubiria kijana huyo aje, na sijui utamfanyia nini mama.
Huyo kijana.
Ama una machungu naye?
Huyo kijana. Sina machungu. Bora niregeshe hela zangu.
Akuregeshe pesa zako. Lakini utamrudisha pale kwenye duka. Oh. Ni sawa basi.